Ulivurugika, ulivurugwa. Kwa kweli sisi wananchi wa kawaida hatujaridhika na jinsi ambavyo viongozi wetu hatua walizochukua baada ya kuvurugwa. Ni kama vile tumeridhika kwamba umevurugwa basi. Sasa tunaombea Mungu tu kauli ya rais iwe ya kweli kwamba uchaguzi mkuu utakuwa wa haki kama alivyotamka. Lakini hilo nalo siamini sana kama ni kauli thabiti ambayo inaweza tukatufanya tukalala tukiamini kwamba sasa rais amesema basi uchaguzi mkuu hautavurugwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninataka tu kuuliza kwamba je, tumeridhika kweli kwamba uchaguzi ule umevurugwa basi sasa tuombe Mungu kauli ya rais iwe ya kweli, basi tukae tukisubiri Mungu saidia, kama rais itakuwa kweli ama si kweli, ikivurugwa tena basi. Kwa hiyo hii hatua madhubuti mimi naona hazijachukuliwa kuhusu jambo lile ambalo kweli limekera watu wengi.
Swali zuri na ndio madhumuni hasa ya kuja hapa ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulivurugika, haki haikupatikana. Ule uchaguzi ulipaswa sote tuweze kushiriki na wananchi wapewe uhuru wa kuweza kuchagua viongozi wanaowataka. Lakini lengo la kuvuruga uchaguzi ule lilikuwa ni lipi? Naomba hili tuweze kuelewana vizuri. Lengo la kuvuruga uchaguzi ule, toka uchaguzi wa serikali za mitaa umeanza, hamna uchaguzi uliovurugwa kama ule wa 2019. Lengo lake ni sisi tukate tamaa, tukate tamaa, tuone kwamba na uchaguzi mkuu utavurugwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tusijiandae hata kushiriki uchaguzi mkuu. Tukifanya hivyo ndiyo tutakuwa tunafanikisha lile lengo la kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi hatuamini kwamba tunaamini tumwombe Mungu kwamba kauli ya rais kweli itatekelezwa. Hapana. Tunatoa changamoto rais atembee kwenye maneno aliyoyaeleza. Lakini ili rais atembee kwenye maneno aliyoyaeleza, sisi inapaswa tujiandae. Tujiandae kushiriki kikamilifu. Tujiandae kushiriki kikamilifu, na ndio maana nimesema kwamba CUF itaweka mgombea wa urais. Kama ningekuwa siamini kuwa CUF itaweka mgombea wa urais na mgombea wa urais hatainguliwa, nisingekuja hapa. Nisingekuja hapa, takuwa na twanga maji ndani ya kinu, siwezi kupata unga. Nimekuja hapa kuwahakikishia kwamba piga ua, CUF itakuwa na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na wagombea ubunge. Sasa utahakikishaje kwamba tuna mgombea urais, tuna mgombea wagombea ubunge, wagombea udiwani? Ni kwa sisi kujiandaa kwa uchaguzi, kuonyesha kwamba tuna nguvu, kwamba ikiwa wagombea wetu waliokamilisha masharti wanainguliwa, basi ujue hakuna kulala mpaka kimeeleweka. Hapa pana mtihani hapa. Ukikata tamaa, usipojiandaa, inakuja uchaguzi, hauna mgombea, mgombea hakukamilisha masharti, wanasema sheria iko hivi hapa, nyie wenyewe hamjajiandaa na nyie mshakata tamaa, mtasema basi ndio wameamua hivyo. Lakini mkiwa na nguvu ya kisiasa, na nguvu ya kisiasa inapatikanaje? Kwamba umma unawaunga mkono, watu wamehamasika, Watu wamekuwa na wagombea kwamba mnapeleka salamu kwamba katika hizi siku 60 za kampeni, kama mgombea wetu hayumo katika orodha ya wagombea na sisi tumekamilisha masharti, basi tutakiona cha mtema kuni. Ni kwa kule kujiandaa bima yako au insurance yako, ni kule kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi na kuungwa mkono na kuwa na wagombea wazuri. Maandamano hakuna anayetokea, wataumwengua tu. Au unaitisha kama wenzetu walisema tutakuwa na ukuta, ukawa ukuta wa biskuti, ukiumwagia chai unayeyuka, basi ujue watafanya wanalotaka. Lakini kama wananchi wako ngangari, wametimiza masharti, wana uhakika kwamba mgombea wao ndiyo ambaye anakubalika, serikali yenyewe itatazama mara mbili mara tatu kwamba kama wizi wa kura bora mgombea wepo, tutaiba kura huko baadaye. Mnaweka mawakala wazuri wa kuweza kupambana. Ndugu zangu, na waomba mniamini na mniamini kwamba ikiwa sisi tutajiandaa tukawa na nguvu, tunaungwa mkono na watu, hakuna atakayezuia wagombea wetu kuwa katika orodha ya wagombea. Lakini kama hatujajiandaa, na katika hili, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, maeneo mengi tulikuwa hatujajiandaa kwamba wangeitisha maandamano hapa Moshi mjini, wangeitisha maandamano, wangapi ungetoka? Sasa unahitaji tokea hivi sasa ujiandae. Jamani, hivi vyuma vilivyokaza haviwezi kulegezwa ikiwa sisi tutakata tamaa. Vitalegezwa kwa sera, sera bora, na sera bora tutazipata kwa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nakuelewa swali lako, naelewa wasiwasi wako, lakini hapa ndio pana kitendawili. Ili wagombea wetu wasiondolewe, wasienguliwe, ni lazima sisi tujiandae kikamilifu kwamba tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi na tutakuwa na wagombea nchi nzima. Hiyo ndiyo bima, hiyo ndiyo insurance ya kuhakikisha kwamba wagombea hawaondolewi. Lakini ikiwa sisi wenyewe tumekata tamaa, tutakuwa tunawapa wepesi CCM katika kujitangazia ushindi wa kishindo. Tena watakuwa hawana hata sababu ya kuwaingua, kwa sababu nyinyi wenyewe hamjajiandaa, hamjajiamini, mna wasiwasi kwamba uchaguzi huu tutainguliwa, hamtafuti wagombea wazuri, watakuwa hawana hata sababu ya kuingua, kwa sababu watajitangazia ushindi wa kishindo, kwa kuwa sisi wenyewe hatujajiandaa. Na ndugu zangu, nawaeleza tena, safari ya kutoka Dar es Salaam, magari yanaharibika, tunalala ovyo ovyo, tunakuja mpaka huku. Tusingekuwekeza kwenye swala hilo kama tungekuwa binafsi sina imani ya kuwa kama tuna nguvu za kisiasa tukiwekeza katika hili, wagombea wetu hawatainguliwa. Kwa hiyo nawaomba wanakafu, tujipange, tujipange katika mapambano ya kudai demokrasia ya kweli. Haki inagombaniwa, haipatikani kwenye sinia kama Waarabu wanagawana halua kwenye sinia, kila mmoja anachukua kipande anachokimudu. Haki inagombewa, na haki ya kupata demokrasia maana yake sisi wenyewe tujipange. Hata askari wako hoi, ndio nakueleza hilo. Askari wenyewe wako hoi, ni taabani ya maisha. Ikiwa tutawajengea imani kwamba mabadiliko yanawezekana ndani ya CCM, watu watatuunga mkono.
Kwa sababu bakora za CCM hazina ubaguzi, zinatucharaza wote mtindo mmoja. Haki,
Tuua na ndio notufikisha hapa tulipo. Sababu nyinyi mko huko juu, ilikuwa naombeni basi msukume walau kabla ya uchaguzi mkuu hiyo katiba ibadilishwe ili tuingie kwenye uchaguzi. Hilo na shauri. Swali, tulikuwa na katibu Maalim Seif, katibu wako. Mara nyingi waga tunapata wakati mgumu na hao viongozi wangu kujibu hayo maswali kwa ajili ya utofauti wenu na Maalim Seif. Nakumbuka hotuba yako ambayo uliifafanua baada wewe kuwa mwanachama, kuwa sio kiongozi wa chama. Ulipojiengua tulipata wakati mgumu, na hasa watu wengi kukimbilia Ukawa wakiamini Ukawa ndio Chadema, na tulipata wakati mgumu tukabaki watu wachache kuamini CUF, tutabaki CUF hata kama Lipumba haipo. Baada ya muda utofauti wenu, wewe ulirudi nyuma ukaja ukasema mimi ni mwenyekiti, na tukaendelea kuamini wale wachache ambao tuliamini, tukaamini huyu ni mwenyekiti, na kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kwanza kusikiliza ile hotuba yako wakati unarudi. Lakini baada ya hapo ukawa kuna utofauti wewe na Maalim Seif. Wewe unataka hichi, Maalim Seif anataka hichi. Sababu leo upo na wanachama leo wapo. Ilikuwa naomba ufafanue wewe utofauti wako na Maalim Seif, sababu tunapata wakati mgumu wakati tunajibu maswali mengine ambaye sisi tunafanya kuyachukua kwenye vyombo vya habari ambaye tunakusikiliza wewe utofauti wako na Maalim Seif. Swali, kwa kuwa Maalim Seif yuko Zanzibar na Zanzibar ndio ilikuwa ngome kubwa ya CUF, je, sasa hivi itakuwaje? Sababu kuna kipindi ulienda kukawa kuna ulinzi mkubwa ambao ulipewa na serikali kwa ajili ya kulindwa wewe, ambaye vyama vingine vya siasa vikawa vinalalamika Lipumba ni CCMB sababu yeye amepewa ulinzi mkubwa kuliko vyama vingine. Na asante. Asante mwenyekiti kunisikiliza.
haki, haki sawa kwa nani? Pana swala la katiba, na muda mrefu tulikuwa tunadai katiba na tume huru ya uchaguzi. Sisi tuliandamana 2001 kudai katiba huru, katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, tume huru ya uchaguzi, utawala bora na uchaguzi wa Zanzibar urejewe mwaka 2001. Tume ya Jaji Nyalali ilitoa rasimu ambayo tuliunga mkono. Hata Umoja wa Katiba ya Wananchi ukawa tuliunda kwenye bunge maalum la katiba ili tuweze kutetea rasimu ya Jaji Warioba ambayo iliyokuwa imekataliwa. Kwa hiyo swala la kudai tume huru na katiba mpya ni swala ambalo tulikuwa nalo kwa muda mrefu. Lakini ndugu zangu, tutakuwa tunajidanganya baada ya michakato hii tuliyoipitia kutegemea kwamba CCM wanaweza kutupa katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi, na tutakuwa tunajifunga goli la kisigino tunajifunga wenyewe tukisema kwamba hatutashiriki shughuli za kisiasa mpaka tupate katiba yenye misingi ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, tume huru ya uchaguzi, katiba mpya yenye misingi ya demokrasia itapatikana wakati viongozi wa nchi wanasimamia swala la haki wamepatikana. Kwa hiyo inatubidi tulielewe hili vizuri katika mapambano ya kudai haki, yale mambo mazuri yanapatikana baada ya haki yenyewe kupatikana. Kabla ya Kwa CCM yenyewe kutegemea itatupa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, tutakuwa tunajidanganya. Inabidi nguvu ya wananchi wenyewe katika mazingira haya ya magumu ya kusema kwamba lazima tushiriki, lazima tuwe na nguvu ya kuhakikisha tunaleta mabadiliko, na tuamini kabisa kwamba ikiwa Watanzania wameamua kuleta haki katika nchi yao, hakuna jeshi linaloweza kuwazuia Watanzania hao waliofanya maamuzi kuleta haki katika nchi yao. La mgogoro wa chama cha CUF, nadhani hili nilikuwa nimelieleza sana kiasi ambacho siku hizi situmii muda mrefu kulieleza. Ndugu zangu, nyie wenyewe hapa ni waathirika wa Ukawa. Kweli mimi niliingia ndani ya Ukawa kwa nia njema. Niliingia ndani ya Ukawa kwa nia njema ya kwamba tushirikiane tuweze kukamilisha yale ambayo yamo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba. Na mimi binafsi nilikubaliana na Dr. Slaa. Alinieleza kwamba wao wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tena nilikubaliana naye nyumbani kwangu kwamba yeye aweze kuwa mgombea wa urais wa Chadema na wa Ukawa. Lakini wakati tunafikia makubaliano na Dr. Slaa, wenzetu pia walikuwa na mazungumzo na Edward Lowassa. Mimi nilizungumza na Edward Lowassa nikamweleza inabidi uzungumze na kamati inayounganisha vyama vyote. Kama unakuja katika vyama vyetu vya Ukawa, karibu uje, lakini sio uje uwe ndio mgombea wa urais. Sasa wakati ambapo mimi nakubaliana na Dr. Slaa yeye awe mgombea, Freeman alikuwa na makubaliano na Edward Lowassa awe mgombea badala ya Dr. Slaa. Na Maalim Seif katika swala hili, yeye ndo alikuwa wa kwanza kupendekeza, na hii ilikuwa mwezi kama wa pili wa tatu 2015 Ukawa tulipokutana Zanzibar. Yeye alimwita Freeman Mbowe, wakazungumza na Freeman Mbowe, akapendekeza kwamba yeye kwa taarifa zake alizonazo Lowassa hawezi kuwa mgombea wa CCM. Kwa hiyo tumkaribishe aingie katika vyama vya Ukawa. Katika kipindi hicho Freeman alikuwa na msimamo kwamba tusiwakaribishe watu toka CCM. Lakini kwa sababu Maalim amemweleza hilo na jambo hilo mimi Maalim alikuwa hajanieleza kwamba atakutana na Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ndio alionieleza kwamba Maalim kaniita, ananiitia nini? Aloniitia ni hilo, mwezi wa pili kukaribisha Edward aingie katika vyama vya Ukawa. Lakini alipokuwa ametoa pendekezo hilo, Freeman akagundua kumbe katibu mkuu wa chama cha CUF hana nia ya kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chadema wakadai wapewe fursa ya kuweka mgombea urais na vile vile wapewe fursa ya kuwa na, ikiwa Ukawa itashinda, walikuwa mgombea wa Ukawa. Lakini wenzetu wakatubadilishia, wakasema wapewe tu nafasi ya kutoa mgombea, nani atakayekuwa mgombea wanajua wenyewe. Hatimaye wakamleta Lowassa. Na nimeeleza itakuwaje mimi ambaye nilikuwa nazungumzia haki kwamba tutapambana na rushwa, nije Hai kuja kumnadi Edward Lowassa, nije hapa niwaeleze kwamba huyu ndio kamanda wa kupambana na ufisadi katika nchi ya Tanzania. Ndio maana nikaeleza kwamba jamaa zangu wa Kizaramo wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini mzigo huu wa kumnadi Lowassa kuwa kamanda dhidi ya ufisadi Hata mimi ulinishinda, nikaachia ngazi, sikutoka wanachama, nikaeleza kwamba mimi ni mwanachama na kadi yangu nimeilipia mpaka 2020. Kwa hiyo sikushiriki katika uchaguzi, sikushiriki katika kampeni. Nilikuwa naitwa nishiriki, nikasema hapana, nikishiriki itawaharibia wagombea wangu. Baada ya uchaguzi kumalizika, pakawa hamna kauli iliyotolewa kuhusu uchaguzi wa Zanzibar. Ukawa haikutoa kauli na sisi CUF huku bara hatukutoa kauli. Nikazungumza na Maalim, nikamwambia mimi natoa kauli kuhusu swala la Zanzibar. Nikatoa kauli kwamba uchaguzi wa Oktoba 25, 2015 uheshimiwe, matokeo hayo pamoja na matokeo ya rais wa Zanzibar yatangazwe. Mimi nilishiriki, nikawa nakaribishwa hata kwenye vikao vya baraza kuu, nashiriki. Tukapitisha maamuzi kwamba wawakilishi walioshinda warudi Zanzibar wafungue kesi, kwa sababu sheria ya uchaguzi hata ya Zanzibar inasema mwakilishi akishatangazwa kuwa ameshinda, hamna wa kutengua ushindi wake isipokuwa mahakama. Tulikubaliana kesi zifunguliwe. Maalim aliporudi Zanzibar akawazuia wawakilishi wasifungue kesi, kwa sababu wakifungua kesi watashinda. Lakini mgombea aliyoshinda urais wa Zanzibar alikuwa bado hajatangazwa. Kwa hiyo uchaguzi utakaorejewa utakuwa ni uchaguzi wa rais wa Zanzibar tu. Kwa hiyo tofauti zetu zilianza wakati huo. Ndugu zangu, mimi juzi nilikuwa na ulinzi mkubwa Handeni. Palikuwa na askari wamejaa, wana mashine gani na mabomu ya machozi, halafu ikawekwa ndani ya karandinga, inapelekwa maili kilomita 160 kwa saa, napelekwa kituo cha polisi Handeni. Sasa je, bado wanauliza mbona ulinzi wake mkubwa, polisi wote hawa wanaenda na Lipumba, mbona pana polisi wengi? Na kweli kwenye karandinga nilikuwa nimezungukwa na polisi 11. Kwa hiyo huyo ndio CCMD anayepelekwa ndani ya karandinga ya polisi kwenye mwendo wa kilomita 160, gari ya polisi inapiga king'ora, gari zingine zikae pembeni. Tunajikuta kwamba hakuna hoja. Sisi ndio ambao tunatoa hoja za msingi. Hata wakati ambapo uchaguzi umevurugika, huu uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliotoa kauli nzito ya kusema hii ni nchi yetu sote, lazima demokrasia ipatikane, ilikuwa ni chama cha CUF.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.